Nani asikuje Wamunyoro? Nani hajakubalishwa kuja Wamunyoro? Aende asiende?
Naam, watazamaji, mamia ya viongozi na maelfu ya wananchi wamefurika Wamunyoro kule Nyeri County, manyumbani kwake Rigathi Gachagua siku ya leo, ambako kumefanyika ibada kubwa. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Fred Matiangi, leo hii wote wako na mkutano mkubwa kule Wamunyoro. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako watazamaji wangu, ni sherehe kubwa na wananchi wanafurahia, hasa wakati Fred Matiangi amefika kule Wamunyoro siku ya leo. Watazamaji wangu, mnajua sasa hivi huyu Fred Matiangi ndio anapendelewa na chama cha Jubilee Party ili akuje kusimama kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na uwepo wa Fred Matiangi hapa siku ya leo Wamunyoro ni kama tu Uhuru Kenyatta amefika hapa, kwa sababu huyu ndio presidential candidate wa Uhuru Kenyatta ambaye anaongoza chama cha Jubilee Party. Na siku ya leo watazamaji wangu, wakati sherehe kubwa inaendelea kufanyika, viongozi ambao walikuwa ndani ya serikali hapo awali kama viongozi kutoka kule Meru, mawaziri ambao waliwahi tolewa kwa nafasi zao, pia na wao wamefurika kule. Waziri Justin Muturi yuko pale, Waziri Mithika Linturi pia na yeye yuko pale. Kwa hivyo imekuwa ni sherehe kubwa watazamaji wangu, wakati wanaendelea kujiandaa Rigathi Gachagua kutangaza kile chama chake cha kisiasa ambacho alikuwa ameahidi atakitangaza huu mwezi wa 5. Na muda wote kuanzia sasa hivi tunatarajia kwamba Rigathi Gachagua atakuwa anazindua chama chake cha kisiasa, chama ambacho kitakuwa maarufu pale Mlima Kenya kushinda chama cha UDA ambacho kimepoteza umaarufu sasa hivi. Hawa viongozi ambao wako hapa siku ya leo Wamunyoro, watazamaji wangu, hii ndiyo timu ambayo itakuwa inakabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 kumtoa mamlakani. Hii imeenda watazamaji wangu, Mlima Kenya imeenda, na hapa hatuoni dalili yoyote kama William Samoei Ruto atapata kura kama zile ambazo alizipata pale mwaka wa 2022 kutoka pale Mlima Kenya. Hii Mlima Kenya sasa hivi tuseme ya kwamba William Samoei Ruto atapata tu, lakini kidogo sana ukilinganisha na zile kura ambazo huyu Rigathi Gachagua anazitengeneza sasa hivi kwa Fred Matiangi ambaye ndio atakuwa anasimama kama rais pale mwaka wa 2027 kukabiliana na huyu William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo na vile ambavyo baadhi ya viongozi kutoka kwenye upande wa upinzani wamezungumzia kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na fake promises mingi bila kuzitimiza. Lakini watazamaji, kabla sijawekea ujumbe, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengi ambao wameungana na wewe wamekuja kutembea hapa nyumbani. Na unajua siku hizi mimi ni mtoto ya hapa, mimi ni kijana ya hapa, mimi ni firstborn ya hapa Wamunyoro. Na mmesikia mama yangu ameongea hapa kabla mimi, Her Excellency Pastor Dorcas. Na unajua mtoto na mama, kwanza kijana ni mtu mmoja. Sasa amesema hapa kila mtu amefunguliwa milango, lakini mimi kama mtoto firstborn hapa, iko mtu hatujafungulia mlango hapa. Nani asikuja hapa? Nani asikuja Wamunyoro? Nani hajakubalishwa kuja Wamunyoro? Aende asiende? Lakini sio mimi nimesema, si umesikia hata wananchi wa Wamunyoro kana murenda oke acere? Ni murenda oke acere? No mwende oke acere? Athie. Kwa hivyo mimi nimepatiwa kazi ngumu sana. Ati athie agĩkaga atĩa? Ati athie agĩkaga atĩa? Athie akiũmagĩrĩria rũgendo-inĩ. Mimi nimepatiwa kazi ngumu sana. Mnaona mvua iko hapa karibu inafika kunyesha. Na mimi najua mnagoja kusikiza na kuona viongozi wetu hapa. Na wako hapa, wako wengi sana. Kwa hivyo tutakimbiza sana sana sana. Lakini Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, kwa niaba ya watu wa jamii ya Mount Kenya, tunataka tukushukuru sana kwa kuunganisha watu wote na kwa kutuunganisha sisi wote.
Kwa kutufanya kitu moja. Wamunyoro oye. Mimi nataka niwaulize maswali mbili peke yake alafu nimalize. Nyinyi mmekubali Rigathi Gachagua ndiye kiongozi wetu? Wacha nione watu wanasema kiongozi wetu. Jambo la pili, nyinyi mmepatia Rigathi Gachagua ruhusa aongee na viongozi wengine. Wacha nione watu wanasema aongee na viongozi wengine. Jambo la mwisho, mtu anataka kuongea na sisi, anataka kuongea na watu ya Mount Kenya, aongee na nani? Hapana, hamjasema vizuri. Mtu anataka kuongea na watu ya Mount Kenya, aongee na nani? Aongee na Rigathi Gachagua. Wacha nione watu wanasema asanteni sana. Nitapatia mzalendo dakika moja kwa niaba ya sisi wote, one last entertainment in 2-3 minutes then to
Watu wa Munyoro hamjambo? Hamjambo tena. Muri moyo. Musangarire. Asanteni sana. Leo ni leo ni leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Yule mtu ambaye hayuko hapa, hayuko na sisi, hayuko katika nafasi ya kuunda serikali ya awamu ya sita. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mwĩgwate, ĩrĩa manyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ rĩrĩ muoyo tatia kũmũinĩra. Inyuĩ mwĩna ũkombo wa Kasongo kana mũtĩna ũkombo wa Kasongo? Mliambiwa mtawekwa pesa mfukoni, mko na pesa. Mliambiwa vijana mtapata kazi, mlipata. Mliambiwa mama mboga atatengeneza supermarket, ametengeneza. Jamani, muongo si muongo? Jamani, mkatili si mkatili? Jamani, mwizi si mwizi? Jamani, muuaji si muuaji? Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go! Ruto must go! Asanteni sana. Tunataka hawa washikane, tuunde serikali ya awamu ya sita.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hii ni historia na haijawahi kutokea kule Wamunyoro. Hii ndiyo sherehe kubwa ya kwanza kufanywa na Rigathi Gachagua kule manyumbani kwake, ambapo viongozi wengi sasa hivi kutoka kule Mlima Kenya, viongozi wengi wa upinzani wamefika pale ili kuhudhuria ile sherehe ya Rigathi Gachagua, ambapo anatarajiwa kutangaza chama chake cha kisiasa rasmi. Sasa hivi watazamaji wangu, tunaweza kusema kwamba hawa viongozi ambao wako hapa siku ya leo ndio wametengeneza upinzani. Tusahau upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga na viongozi wengine. Wale viongozi ambao hawakuingia ndani ya serikali kama Kalonzo Musyoka, ndio unaona bado wanasikiza ground, wanasimama na wananchi na wanaendelea kutetea wananchi wapate haki yao. Na hapa Wamunyoro wakiwa na Rigathi Gachagua, mambo iko shwari kabisa. William Samoei Ruto ako na kibarua kikubwa sana kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 27 kukabiliana na hiki kikosi ambacho kinaendelea kutengenezwa sasa hivi. Ni kikosi ambacho kiko imara, ni kikosi ambacho kimekamata Mlima Kenya na hata sehemu zingine kutoka hapa nchini Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo hawa viongozi wa upinzani wameanza kujiandaa mapema kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Je, unaona hii timu ya upinzani iko na uwezo wa kukabiliana na William Samoei Ruto na kumtoa mamlakani kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics ama kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.